Wako unaitwa Gabriel Zakaria. Tutazame kuhusu swala zima la upigaji vita mila potofu ya ukeketaji. Kwa kiasi kikubwa swala la elimu kwa umma imekuwa likiaminika kwamba ni moja ya njia muhimu na kuu ya kusaidia kutokomeza mila hizi potofu za ukeketaji, mila ambazo ama kwa hakika kwa kiasi kikubwa sana zimeacha makovu katika familia zilizo nyingi, zimeacha masononeko pia hata kwa watoto, lakini pia hata wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya zoezi hilo la ukeketaji. Elimu ambayo imekuwa ikitolewa kwa kushirikisha wadau mbalimbali imeleta ufanisi kwa kiasi kikubwa. Takwimu za sasa zinaonyesha kwamba mkoa wa Manyara ndio ambao unaoonekana kuwa na kiwango kikubwa cha zoezi hili la ukeketaji. Miaka ya nyuma ilikuwa ni mkoa wa Mara, lakini kwa sasa inaelezwa kwamba katika moja ya wilaya ya Tarime ambalo tatizo hili lilikuwa ni kubwa huko, hivi sasa elimu imesaidia kupungua kwa tatizo, kupungua kwa zoezi hili la ukeketaji kwa watoto wa kike, kwa wanawake. Lakini mkoa wa Manyara unatajwa kwamba bado kiwango cha ukeketaji bado kipo juu, licha ya kwamba linafanyika kwa siri sana. Je, nini mwarobaini wa kumaliza tatizo hili? Kuzungumzia haya na mengine mengi, nimewaalika hapa waelimishaji kutoka katika moja ya taasisi ya CDF. Hawa ni Children
Dignity Forum.
Dignity Forum. Ni karibuni sana katika matangazo haya, Sofia Mushi pamoja na Dorothy Ernest.
Asante.
Asante sana. Nimeelezea kwamba katika kwa kujaribu kuelezea tu kidogo hili kwa kuelezea hali ilivyokuwa huko nyuma kwamba kidogo kuna unafuu katika baadhi ya mikoa ambayo tatizo hili lilikuwa linaonekana ni kubwa. Nyie ndio watendaji, nyie ndio waelimishaji, tupeni hali ikoje kwa sasa katika zoezi hili la ukeketaji?
Yeah. Hali bado, mabadiliko sio makubwa sana, lakini hatuwezi kusema hakuna mabadiliko kabisa. Manyara kama ulivyokwisha kusema kwamba ni 71%, Dodoma 62%, mkoa wa Mara tunakofanya ni 40%. Mabadiliko yapo, lakini kasi ya mabadiliko bado ni ndogo. Juhudi zaidi tunahitaji kuziweka ili tutakapofika 2030 basi tuone mabadiliko kwa ujumla katika jamii. Ndiyo.
Kwa nini huku mikoa hiyo ambayo imetajwa kwamba kuna Manyara, Dodoma na mkoa gani mwingine?
Dodoma, Arusha, Arusha na Mara.
Arusha.
Arusha na Mara. Kwa nini mikoa hiyo inaonekana bado kasi kubwa, hasa Manyara ambao ndio umesema saizi ni 71%, alafu Dodoma inafuata?
Ukiangalia
Kwa nini mikoa hiyo hali inaonekana iko hivyo?
swala la ukeketaji ni mila na desturi na za watu wa maeneo hayo matano au Tanzania nzima. Lakini kwa Manyara ukeketaji umekuwa ni mkubwa kwa sababu pia unafanyika kwa siri sana, na ile kuwa na ile mila, wale wazee wa kimila wamekuwa wakiendelea kushikilia hilo swala la ukeketaji. Najua kuna asasi nyingine za kiraia bado ambazo zimeenda kufanya uelimishaji, japokuwa sisi tunafanya mkoa wa Mara. Najua wanafanya juhudi kubwa kuendelea kupunguza hiyo asilimia ambayo ni 70. Sisi tunafanya saizi kwa mkoa wa Mara, na katika mkoa wa Mara kama Jukwaa la Utu wa Mtoto tumefanya kazi kwa miaka kuanzia 2006. Tumekuwa tukitoa elimu kwa vijana wa kike na wa kiume wote. Tumekuwa tukifanya kazi na wazee wa mila ambao wakiamini kabisa ukeketaji sio mila potofu, lakini kwa sasa hivi tumeweza kufika karibia muafaka wa kuonyesha kwamba ukeketaji ni mila potofu, na tumeweza kukaa nao chini na kuongea nao na jamii kwa ujumla, lakini ikiwepo viongozi pia wa serikali. Yeah.
Unaposema kwamba elimu hii mmekuwa mkitoa, swala la mila ni jambo jingine, ni imani, ni imani kwamba mimi bwana ninaamini hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sasa mmefanikiwaje mathalan katika mikoa hiyo ambayo mmetaja, ambayo ilikuwa inaonekana kwamba tatizo ilikuwa ni kubwa sana, mmefanikiwa vipi?
Ya, Kama ulivyokwisha kusema kwamba swala la mila ni imani. Kama wewe ulivyo Mkristo au mimi nilivyokuwa Muislamu, leo useme kwamba nibadilishe dini yangu, inakuwa ni ngumu, lazima tuanze mbali sana. Na sisi tumeanza kufanya kazi mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime toka mwaka 2006. Sio kitu tutaamka asubuhi tuanze kuambia kwamba ukeketaji ni mbaya. Hapana, lazima tuangalie watoto wa kike katika jamii hii wanachukuliwa namna gani. Tunasema ule mgawanyo wa majukumu au mgawanyo wa kazi katika jamii ukoje katika jamii zetu. Tunajua kwamba tunatoka kwenye jamii ambazo zina mifumo dume, lakini mifumo dume hii inatofautiana kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine. Tumekuwa tukifanya kazi na mabinti wenyewe, wazazi, wazee wa kimila, kuainisha vile vitu ambavyo tunadhani kwamba vinamwathiri mtoto wa kike. Sio kwa jamii ya Kikurya peke yake ambayo tunafanya nayo kazi. Tulikuwa tunafanya nao kazi vikao mbalimbali, midahalo, kuhakikisha kwamba tunaonyesha jinsi ambavyo ukeketaji unamwathiri mtoto wa kike katika jamii ile na kwa taifa kwa ujumla. Mtoto wa kike anapokeketwa, kinachofuata ni kuolewa. Anapoolewa, kinachofuata tayari ameshaacha shule. Anapoacha shule tayari umri wake ni mdogo, hayuko tayari kubeba yale majukumu ya kifamilia, ni mtoto. Ana miaka 13, ana miaka 14, ni mtoto. Tayari amekosa shule, amepata ujauzito katika umri mdogo. Hawa watoto hawawezi kufanya maamuzi kwenye suala zima la kujamiana, kwa sababu watu wanaowaoa ni watu wazima. Mtoto mdogo unapomuoza katika umri mdogo hawezi kujadili suala zima la kujamiana. Mwisho wa siku wanapata virusi vya ukimwi. Wengi tumeona wanarudi nyumbani wanakimbia. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaonyesha wale watu makundi tofauti katika jamii jinsi ambavyo ukeketaji unamwathiri mtoto wa kike, sio kwa jamii ile tu, na taifa kwa ujumla.
Na taifa kwa ujumla.
Yeah.
Sasa tunapozungumzia kuhusu mila hii ya potofu ya ukeketaji, ni kwamba licha tu ya kwamba wazazi wamekuwa wao ndio wakihamasisha, wao ndio wakitaka, lakini katika baadhi ya maeneo pia unakuta hata wasichana wenyewe wanakuwa wanataka kwamba mimi bwana, bila kufanyiwa hivi mimi sihesabiki kwamba nina heshima katika jamii, mimi nahesabika kwamba bado ni mtoto, bado sijakuwa, kwa hiyo na mimi nataka nifanyiwe hivi na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Vipi elimu yenu imesaidia angalau kuondoa mawazo hayo yaliyokuwepo kwa hawa wahusika?
Yeah.
Okay. Yeah, kwa ujumla, oh, sorry.
Ndio Cynthia wako.
Asante. Asante. Na elimu imesaidia sana. Mwanzo walikuwa wanaona kama hawajawa wasichana bado, hawajawa wasichana wasipokeketwa au hawawezi kuolewa wasipokeketwa. Ni kwa sababu tu walikuwa hawana elimu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunafanya nao kuwaelimisha kuanzia wakiwa mashuleni primary school mpaka sekondari, mpaka wakitoka shule au wale ambao hawakuweza kuendelea na shule, walioko nje ya shule tunafanya nao kazi. Tunawaelimisha tukiwaonyesha madhara ya ukeketaji nini. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe ndio wanakataa na kukimbia. Ndio maana katika wilaya ya Tarime tuna kituo kimoja kinaitwa Masanga Center. Watoto wengi wamekuwa wakikimbilia Masanga Center. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani wenyewe wamekuwa wamepata ule uelewa na kukimbia na kukataa ukeketaji wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi wasichana wameelimika, lakini pia wazazi wameanza kuelimika. Mwanzo walikuwa wanaona kwamba msichana asipokeketwa labda hawezi kupata mahari au hawezi kuolewa, mtoto wake tabaki pale siku zote. Lakini sasa hivi wazazi wenyewe wamekuwa wakiomba hizi asasi tunayofanya kule kazi. Wanataka watoto wasikeketwe. Jamani tusaidie, tufanyaje? Kwa sababu kama tunapofanya kazi kila baada ya miaka miwili wanakeketa. Kwa hiyo wanajua kabisa mwakani kuna kukeketa. Yaani wanajua kwamba ni sherehe kubwa kabisa na inaonekana.
Na ni sherehe kubwa zile.
Kwa hiyo
Sasa hivi kwa hizo sherehe zimekwisha, hazifanyiki tena.
sherehe bado zipo. Zipo na ukeketaji haujaisha pia. Sio kwamba tumesema ukeketaji umeisha.
Lakini bado unafanyika kwa wazi kama ilivyokuwa, kwa sababu unapofanya sherehe ina maana kwamba ni jambo la wazi la kushirikisha watu wengine wa nje wanakuja kwamba leo fulani tunamuimba nini, tunamuimbia bado linafanyika kwa jinsi tafiti zenu, utendaji wenu kama Children Dignity Forum bado linafanyika, Dora?
Da furaha ya.
Ni kweli kama ulivyosema kwamba ni sherehe, swala zima la ukeketaji ni sherehe, na kama Dorothy ambavyo amekwisha kuelezea kwamba ukeketaji ni hatua ya ukuaji kutoka utoto kwenda utu uzima. Usipokeketwa hautapata mchumba, usipokeketa hautapata mahari nzuri. Na zile sherehe tuseme kwamba bado zinafanyika, zinafanyika kwa wazi. Katika changamoto ambayo tunayo mojawapo ni utekelezaji hafifu wa hizi sheria. Lakini ufanyikaji ule wa wazi kila siku wanabadilisha mbinu. Sasa hivi kuna ule kuchanganya Shughuli tunasema zile sherehe, unaweza ukaambiwa ni ubatizo, lakini ndani yake ni ukeketaji. Unaweza ukakutana na grupu la watoto wa kiume wako na watoto wa kike ndani yake, wakasema ni tohara kwa watoto wa kiume, lakini kule ndani kuna watoto wa kike ambao unaona wanachuruzika damu, wametoka kufanyiwa ukeketaji.
Kipaimara. Kuna watoto wa kike.
Kwa hiyo wamebadilisha mbinu tofauti tofauti, lakini hatuwezi kusema kwamba hatujapata mafanikio. Mafanikio tumeyapata, kwa sababu tuna wasichana ambao ni tunasema ni role models, hawajakeketwa na wameolewa, hawajakeketwa, wapo mashuleni. Kwa sababu usipokeketwa, tunajua kwamba ukeketaji, unapokeketwa unakeketwa na wenzio wenye umri sawa, wale ndio marafiki zako nyumbani na hata mashuleni. Kwa hiyo kama hukukeketwa, ina maana huna marafiki, utaitwa majina tofauti tofauti, utanyoshewa vidole. Lakini tumekuwa na wasichana majasiri, wamekeketwa, wameolewa, wametoka kwenye ndoa, wamerudi mashuleni, na bado ni wasichana ambao wanasimama katika jamii, wanasema mimi ukeketaji hapana. Kwa hiyo tuna wasichana wa namna hiyo tumewatengeneza, wanatusaidia kuonesha tofauti. Pia viongozi wa dini tuwashukuru sana, pia wameweza hata kuonyesha mfano. Viongozi wa dini watoto wao wenyewe hawakukeketwa, kwa hiyo wamekuwa ni watoto ambao ni wa mfano katika jamii tunazofanya.
Wamekuwa watoto mfano katika jamii.
Yeah.
Tukirejea Dorothy, tutatazama pia kwamba vipi CDF inafanya nini sasa katika kuhakikisha kwamba elimu hii ambayo imeleta mafanikio katika mkoa wa Mara pia ielekee sasa katika mikoa ya huko kaskazini, mkoa wa Manyara, lakini pia huko kati, mkoa wa Dodoma na kwingineko.
Yeah. Yeah.
Tutakuja kutazama muda si mrefu, na naona leo umevalia rangi nyekundu. Na tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani.